Na leo hii hapa jijini Arusha wadau wa masuala ya kilimo wamekutana pamoja katika kujadili kuhusiana na swala zima la mifumo salama ya chakula. Na hapa nipo na mkurugenzi ambaye wanahusika na masuala haya. Kwa hiyo atatujuza zaidi kile ambacho kimeweza kufanyika hapa na mambo mengine. Karibu sana madam, na habari za jioni.
Salama kabisa, ninashukuru. Ndio, ninaitwa Ayesiga Buberwa, ninafanya kazi na shirika la Island of Peace, na Island of Peace ni waratibu wa jukwaa la kilimo ekolojia mkoani Arusha, na siku ya leo tumekuwa na mkutano wa jukwaa hili ambapo tulikuwa kwa leo tulikuwa tunajikita katika kujijengea uwezo, ambayo kwa hiyo ilikuwa ni warsha fupi ya kujijengea uwezo kwenye masuala mazima ya mifumo endelevu ya chakula. Na siku zote tumekaa tukiongelea kilimo ekolojia, tumejikita tu au mara nyingi tunajikita kwenye sekta ya uzalishaji peke yake, lakini chakula mpaka kinavyomfikia mlaji na baada ya kutoka kwa mlaji mara nyingi huwa inasahaulika. Kwa hiyo tulikuwa leo tunakumbushana kwa nini maana ya mifumo ya chakula, lakini pia kama serikali, kama nchi yetu inayo miongozo, inazo taratibu ambazo imejiwekea hatua za kufuata kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya chakula inakuwa endelevu. Kwa hiyo pia leo pamoja na kwamba tumejifunza, tumepata washiriki pia ambao walikuwa ni wawezeshaji kutoka Wizara ya Kilimo. Tulipata wawezeshaji wawili Wizara ya Kilimo wanaohusika na mifumo ya chakula, lakini pia wanaohusika na kilimo ekolojia. Kwa hiyo walikuwa wanatupeleka kama nchi wanafanya nini ili na sisi tuweze kujua kinachoendelea katika nchi yetu, lakini pia kuona ni namna gani na sisi tuna mchango katika nchi yetu kwenye masuala mazima ya mifumo ya chakula.
Okay, sawa. Lakini pia pengine labda kuhusiana na mifumo ya chakula salama, pengine hali ikoje kwenye jamii kule, kwa sababu kila wakati ama kila mara mmekuwa mkihamasisha jambo hili. Mambo yakoje kule katika mitaa yetu?
Katika mitaa nafikiri watu wote tunajua hali ilivyo, ya hali ya chakula ilivyo, kwamba tunamshukuru Mungu sisi kwetu hasa kwa Arusha chakula kipo, kwamba watu wanapata chakula, lakini sasa hiki chakula tunachokipata kiko katika hali gani ya usalama? Hilo pia ni swali ambalo kila mtu anajiuliza. Mazingira ya chakula kilivyozalishwa, lakini pia mazingira ya chakula kinavyosafirishwa, mazingira ya chakula kinavyosindikwa, mazingira ya chakula kinavyohifadhiwa na mazingira ya chakula kinavyouzwa masokoni. Sisi wote ni mashahidi kwamba sasa hivi unaweza ukakuta mboga mboga zimetandazwa chini kabisa, na sisi wenyewe wenyewe tunasimamisha magari tunanunua mboga mboga hizo zilizotandazwa chini. Lakini pia unaweza ukakuta kuna watu wanauza mboga mboga kwenye dampo kabisa, au wanaosha basi zile mboga mboga, matunda na nini kwenye maji ambayo sio safi na sio salama. Kwa hiyo haya yote ni kukumbushana, kwa sababu kila mtu ana wajibu na kila mtu ana nafasi ya kufanya katika hili, kwamba mfanyabiashara ana nafasi yake ya kufanya, mkulima ana nafasi yake ya kufanya kule shambani, msafirishaji wa haya mazao ana nafasi pia ya kufanya, lakini pia na wamiliki wa migahawa. Leo pia tulialika baadhi ya wamiliki wa migahawa ili pia na wao waone, wasikie. Unajua kuna watu tunawasahau katika huu mfumo wa chakula, lakini wamiliki wa migahawa kwenye jiji la Arusha ndio wanaolisha watu wengi pia kwenye swala la usafi na usalama. Ndio maana saa nyingine unaweza ukala chakula ukafika nyumbani hali ikawa ndivyo sivyo, aidha ukaumwa au ukafanyaje. Kwa hiyo ninavyosema hali halisi ilivyo ni kama tunavyoiona kwamba sio salama sana, lakini pia kuna nafasi ambayo tunaweza tukafanya kuboresha hali ilivyo, na huo ndio wito sasa kwa watu wote, wadau, walaji, watunga sera, wanaosimamia sheria na taratibu, kwamba ni namna gani tunaweza tukazisimamia hizi sheria na taratibu tukahakikisha chakula tunachokila sisi kinatuletea manufaa kama ambavyo kimekusudiwa.
Labda tukirejea upande wa watunga sera, pengine labda ushawishi wao upoje katika swala hili?
Ushawishi au niseme nafasi ya watunga sera ni kubwa sana katika hili jambo, kwa sababu Tanzania tunavyo operate, tuna operate katika mfumo wa sheria na sera, na kwa kweli tunafata miongozo, na ndiyo maana niseme leo tulikuwa tuna watu wa wizarani kwa maana ya kwamba watuambie kama nchi tunafanya nini. Lakini tunashukuru pia leo tumempata mstahiki meya wa jiji la Arusha, ametueleza vipaumbele vya Arusha katika swala zima la chakula na usalama na usafi wa vyakula hivi. Kwa hiyo watunga sera wana nafasi kubwa sana.
Sisi bila kuwa na sera na miongozo iliyo mizuri, tunaweza tusipate chakula. Tunaweza tukazalisha chakula vizuri, lakini kikatufikia kiwe na lishe mbovu au kikatufikia kikiwa sio salama. Kwa hiyo wanayo nafasi wanaosimamia maamuzi pia, kwa sababu sio kwamba sheria haziko au taratibu haziko, lakini inawezekana kuna mahali labda hazisimamiwi inavyotakiwa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata chakula ambacho ni safi na salama. Yeah.
Sawa. Na hapo uligusia swala zima la vipaumbele kama serikali katika jiji hili la Arusha, pengine labda ni vipaumbele gani ambavyo wekea katika kuhakikisha chakula kinabaki salama?
Kwa niseme kwa leo sana tumesikiliza vya wizara ambavyo kuna vipaumbele kwa swala la uzalishaji wa chakula, kwamba wanahakikisha kwamba hasa kama tunavyoona na sasa hivi, na kweli tunamshukuru pia hata waziri wetu wa kilimo. Of course tunamshukuru mama kwa sababu yeye ndio anayetoa mandate, budget ya kilimo imeongezwa na kuna initiative, kuna kazi nyingi sana zinafanyika kwa swala la eneo la umwagiliaji, lakini eneo lililosahaulika la vijana kujihusisha kwenye kilimo. Vijana wengi walikuwa wanaona kwamba kilimo ni adhabu kwa sababu ndivyo tulivyokuzwa huko nyuma, lakini angalau sasa hivi kuna vijana unaona wanakimbilia. Mheshimiwa alikuwa anatuambia kwamba vijana wengi sana waliomba ili kuingia kwenye hii utaratibu wa BBT, na inaonyesha ambavyo kuna mwamko katika swala zima la kilimo. Kwa hiyo mimi ninaishukuru kwa kweli kwa kutoa hiki kipaumbele kwa vijana, lakini pia kutoa kipaumbele kwenye tafiti. Serikali inafanya kazi kubwa kwa sasa hivi, niseme ukweli, kwenye swala la tafiti za mbegu, na imetoa na tunaona kuna nafasi inatoka kwa ajili ya mbegu za mkulima ambazo sisi tunaziita mbegu za asili, ambazo mara nyingi zinasahaulika na ziko hatarini kupotea na nyingi zimekwisha kupotea, lakini tunaona ambavyo serikali yetu inapambana urejeshaji wa mbegu hizi, lakini kuongeza tafiti ili kuweza kuboresha zaidi swala zima la mfumo mzima wa mbegu. Kwa hiyo tunaona kazi kubwa. Kwa Arusha, Meya ametuambia vipaumbele vyake. Arusha ni senta nzuri sana na ni hub ya utalii, watu wote tunajua, na utalii unatuingizia fedha, unawapa vijana wengi wanapata kazi kupitia utalii, watu wengi wameajiriwa kupitia mambo ya utalii, na kwa sababu wanahakikisha sasa chakula cha Arusha kiwe salama, kwa maana hiyo ni kivutio pia cha utalii. Lakini sisi pia tunaohamasisha vyakula vya asili, watu wengi sasa tunaona wanakuwa na ile hamu au hamasa ya kuingia kwenye masuala mazima ya vyakula vya asili, ambao ni fursa kwa migahawa, ni fursa kwa wadau mbalimbali, ni fursa kwa vijana pia. Tunaona milango inafunguka na tunashukuru.